Tumefundishwa katika hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza ubaya wa jambo hili la rushwa pale aliposema, Allah amemlani yule ambaye mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Hivyo basi, ni wajibu wetu sote kwa ujumla kuungana kwa pamoja katika kupinga na kukemea vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi hapa Zanzibar, kwa sababu hili ni jambo linaloturejesha nyuma sana katika maendeleo, heshima na nidhamu yetu katika utumishi na utawala bora. Napenda kutoa wito kwenu kuwa mabalozi wazuri wa kufikisha taaluma tuliyoipata kwa wenzetu, pia ili iwe ni chachu ya kututia hamasa ya kusimamia maadili mema kwa wananchi wenzetu. Aidha, sisi wenyewe tuwe ni kigezo chema katika jamii yetu, kwani baadhi ya wenzetu huchukua tabia wanazoziona kwa watumishi wasio waaminifu kama ni jambo la kawaida, na wao kuendelea kushiriki vitendo hivyo kinyume na misingi ya utumishi bora.
Ewe mwananchi wa Zanzibar, kumbuka, mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi ni yetu sote. Kwa nafasi yako ulionayo, shiriki kwa kutoa taarifa juu ya vitendo vya rushwa kwa kupiga namba 113 bure popote ulipo. Malalamiko yako yatapokelewa na kufanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria.